Na kupeleka moja kwa moja kwa mwanahabari wetu Robinson Okenya ambaye yuko na mwanariadha mashuhuri David Rudisha. Robinson, mko wa upande gani kwa hivi sasa na ni nini ambacho kinaendelea?
Who are you?
I'm Brian Odhiambo.
Yes.
Yeah. The one who spent every time with Alex Madaga.
You're our hero.
Thank you.
Robinson, umenipata?
Na Zubeida, tuko katika barabara ya Ngong Road jijini Nairobi na niko naye bingwa mara mbili wa dunia, bingwa mara mbili wa Olimpiki David Rudisha. Kumbuka tulipata kukutana na kupata Zubeida. Kumbuka tulipata kukutana naye Rudisha pale katika chumba cha mazoezi akizidi kupamba mazoezi na alipata kupata jeraha. Pengine David utuambie ilikuwa jeraha la kweli ama ilikuwa vipi?
No, it was not real. Actually, I was training at the gym, and the reason why I'm doing this is to create awareness for our emergency services. In Kenya, we find that that is our biggest challenge. Most of our people are suffering because they cannot access medical services in time. This is because of the facilities we have, insufficient facilities that we have, and of course also the traffic, and of course our drivers don't respect our emergency vehicles.
Na pengine hii ni wewe mwenyewe ushaiathiriwa, have you ever been affected, personally with this?
Not before, but actually this is a different experience. Today I was running, I'm used to run for Kenya, and I ran for competing with others, but today I was running for Kenyan life. So this is very important, and I got an experience. In 2015 we had a terrible experience from our colleague, Alex Madaga, who actually was taken round in Nairobi for over 18 hours in emergency vehicle without being attended in any of the hospital. It's absurd because you can imagine how many hospitals we have in Nairobi, but he could not get any access, and it was a pity that he passed on. But today we are here for his honor, and we don't want to see our Kenyan people suffering while we can improve and do better in emergency services.
Na kabla nikuache uende, nasikia kuna filamu ambayo itatoka hivi karibuni.
Yes, we are preparing, and we have coming season in 2018. We have Commonwealth Games in Gold Coast in Australia, as well as we have African Championships, and that is what we are preparing for at the moment.
Na Zubeida, bingwa wa dunia mara mbili, bingwa wa Olimpiki mara mbili, David Rudisha ambaye ameanzisha kampeni ya kuhakikisha kwamba watu ambao wanapata ajali wanafikishwa kwa hospitali na magari haya ambulance kwa wakati uliofaa. Kwako Zubeida.